Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, popote pale unapoitazama kituo hiki. Nataka nikukaribishe tukaweze kwenda pamoja. Naitwa Mchungaji Ken Rono kutoka kanisa la UPEC South Wareng District. Karibu sana tukaweze kuendelea pamoja katika kipindi hiki, nikikufahamisha ya kwamba yale ambayo unayapitia Bwana anaenda kukutetea na anaenda kukushindania. Nataka tujifunze kuhusu hadithi ya huyu mtumishi anaitwa Eliya, ambaye yeye Bwana alikuwa amempigania lakini kidogo akakata tamaa. Nataka nikwambia kwamba mpendwa, hata kama hali itakuwa ngumu kiasi gani, hata kama mambo yatachukua mkondo upi, usikate tamaa, usikufe moyo, maana Bwana anakutetea, Bwana anakuona, Bwana anakushindania katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wake ni wa 3 na 4. Biblia ikasema, naye alipoona hayo aliondoka, akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Wapendwa, mara nyingi tunakuja kusahau kile ambacho Bwana alikuwa anakusudia kwa maisha yetu, eti kwa sababu ya tatizo ndogo tu ambalo limetokea katika maisha yetu. Sikia hadithi ya huyo mtu anaitwa Eliya. Eliya amesahau ya kwamba kuna wakati ambapo Bwana aliweza kumpigania. Eliya aliweza kuamuru mvua isinyeshe miaka 3.5 na ikatendeka hivyo. Eliya akalishwa na kunguru. Elisha akalishwa na mjane kwa njia ya kimiujiza. Wakati Mungu aliamuru chakula isiwahi pungua katika nyumba ya yule mjane. Lakini tazama, Eliya anakuja anasahau. Kidogo tena unasikia Eliya alikuja akamwambia Ahabu ya kwamba wewe umeihangaisha Israeli, na kwa sababu ya hiyo ninataka ijulikane baina ya Mungu na Baali ni yupi wa kweli. Na kupitia hapo Bwana akasimama kumtetea Eliya. Wakati manabii 450 wa Baali walijaribu kuamuru kwamba moto ishuke, lakini haikuwezekana. Lakini kupitia kwa matamshi tu moja tu aliyotamka Eliya, Bwana akasababisha moto ukashuka. Na baada ya hapo Eliya akaamuru wale manabii 450 waangamizwe. Lakini kando na hayo yote, anakuja kutishwa na sauti ya mwanamke. Mjumbe ambaye ni mwanamke anamwangaisha mtumishi wa Mungu. Mpaka mtumishi wa Mungu anasema, mimi sioni maana ya kuishi tena. Ameenda akamwacha kwanza mtumishi wake, alafu akaendelea safari ya siku moja. Kufika mbele akaketi, akaanza sasa kuomboleza, akaanza kusema, mimi sioni, mimi si wa maana tena. Mimi naona heri tu nife. Mimi si bora kuliko manabii walionitangulia. Mimi si bora kuliko baba zangu. Heri tu nife. Eti kwa sababu ya changamoto tu ambayo ilikuwa imemfikisha mahali. Mpendwa, ninataka nikuambie ya kwamba hali za wakati mwingine inaweza kukupeleka, lakini wacha kukata tamaa. Badala ya kukata tamaa, peana habari hiyo kwa yule aliye mtetezi. Badala ya kukufa moyo na kuamua ya kwamba heri nife, heri nisiishi tena, ninataka nikwambie ya kwamba you need to report to the higher authority. Mwambia Mungu ya kwamba hoja hili limenifikisha mwisho, mambo yamekuwa machungu, mambo yamenifikisha kiwango hii na sijui lipi tena la kutenda. Lakini sikia, kusema kwamba mimi si bora tena, heri nife, hiyo ni kujiachilia. Wacha kukata tamaa, wacha kukufa moyo mpendwa. Ninajua hiyo hali kweli imekufikisha hapo, lakini kabla wewe hujaamua kuvunjika moyo na kukata tamaa na kuamua kuketi njiani, ni lazima ujiulize, Bwana amenitetea kiasi gani? Ujiulize, Mungu amekuwa akikupigania kwa kiasi gani? Biblia ikasema kwanza kwamba kwa mahangaiko nani ameweza hata kuongeza kimo moja katika urefu wake?
Kupitia kwa mahangaiko, wewe umeweza kubadilisha nini kwa hadithi ya maisha yako? Hakuna. Hakuna chochote ambacho unaweza badilisha. Wewe tu kitu ambacho unahitaji kufanya ni kumwambia tu Bwana, mimi nimefika hapa. Na Bwana aliye mtetezi na Mungu wa kweli anaenda kukushindania, Bwana anaenda kukupigania na utafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Wacha kuhangaika, wacha kusumbuka. Hata kama ripoti ya daktari imekwambia kwamba ati ni kama maisha yako sasa imefika mwisho. Hata kama umeona kwa sababu wewe ulikuwa umelazwa hospitalini, ukaona daktari anakuja na kupima, alafu anatoka bila kuzungumza, wewe unaanza kufanya mambo yako, unaanza kusema ni kama mimi, yeye ni kama hii maisha sasa imenifikisha hapo. Nimeona vile tu daktari amekunja sura, ni kama sitaishi tena. Wewe unaanza kujipanga kukufa. Nani amekwambia unakufa? Ripoti ya Bwana is the final. Ripoti ya Bwana ndiyo itakayomaliza mambo yote. Yeye amesema unaishi, na basi wewe utaendelea kuishi. Jambo la pili, hata kama mambo yamekuwa magumu, usitoroke vita. Hata kama mambo yamekuwa magumu kiasi gani, wacha kutoroka kama Eliya. Eliya, imagine, for 3.5 years amekuwa akitoroka. Na katika hiyo muda yote Bwana amekuwa akimtetea. Na sasa hapa Bwana amekuja kuthibitisha ya kwamba Mungu wa kweli ni yupi. Amekuja kuthibitishia Ahab mfalme ya kwamba Mungu wa kweli ni Jehova Mungu aliye mbinguni, sio Baali, sio sanamu. Lakini baada ya hapo yeye anatishwa na mjumbe ambaye ametoka kwa mwanamke anaitwa Jezebel. Ripoti tu ndogo inamtisha mtu, inamhangaisha mpaka inamkosesha usingizi. Mpaka anaamua po, heri nikufe, sioni maana ya kuishi tena. Mpenzi, wacha nikwambie, wacha kukata tamaa. Mpenzi, wacha nikwambie, Bwana hako tayari kukutetea, Bwana hako tayari kukupigania, Bwana hako tayari kukushindania. Usikate tamaa, usikufe moyo, endelea kutia nguvu, endelea kusonga mbele. Hata kama unahisi kabisa ya kwamba ni kama umefika mwisho, endelea kukiri ya kwamba I am not going to die but I shall live, ili kwamba nikaweze kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Jambo la tatu, hakikisha ya kwamba katika hali yote simama katika ukweli wa Mungu. Base your stand on the truth. Simamia ukweli wa Mungu. Bwana amesema ya kwamba wewe u zaidi ya mshindi, na hii kushindwa kwako sasa imetokea wapi? Bwana amekwambia kwamba unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Haya mengine ya kushindwa imetokea wapi? Hiyo tu ni sura tu ya kawaida, hiyo ni picha tu inataka kukutisha, lakini ninataka ijapokuwa unaona ya kwamba kitu ambacho ina manifest kwa maisha yako ni umaskini, ambia Bwana, I know I am blessed. I know I am blessed. Mimi najua nimebarikiwa na najua ya kwamba kuna mazuri Bwana ameniandalia. Sitajihurumia wala sitasononeka, maana ninajua ya kwamba mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo jambo la nne ninataka nikwambia kwamba usivunjike moyo. Kwa sababu baada ya hapo Mungu alipoona ya kwamba Eliya amefika mwisho, akaanza kumwandaa apeane mkono sasa, apeane kazi kwa mwingine. Hapo ndio maandalizi ya handing over ikilianzia. Eliya kwa sababu tu ya ujumbe kutoka kwa mwanamke. Imagine hata si mwanamke mwenyewe ndiye alikuja kumwambia Eliya nitakumaliza. Ni ujumbe tu imemfikia ya kwamba mwanamke amesema nitakumaliza, na akaamua kutoroka. An SMS, just a mere SMS imeingia kwa simu yako, unaambiwa ya kwamba nitakumaliza. Wewe unaanza kukosa usingizi, unajinyima usingizi the whole night. Nahangaika. Bwana Yesu akusaidie sana. Maana Bwana ako tayari kukutetea. Wacha kukata tamaa, wacha kukufa moyo. Jitahidi, jitie nguvu, jikaze kiume. Endelea kusonga mbele. Wewe kama mzazi wa boma, wacha kuambia watoto ni kama sasa ni kama mwaka hii tutaangamia. Wewe ukiwa mchungaji katika kanisa, wacha kuonyesha kanisa ya kwamba kanisa halitawezekana, mambo hayataenda vile ulivyokuwa unatarajia. Hapana, wewe endelea kutia moyo watu ukiwaambia kwamba ninajua mazuri Bwana ametuandalia na yanakuja, yako njiani. Au matter how long it may take, lakini ninajua ya kwamba bado tuko kwa program ya Mungu.
Kwa hivyo mimi sitatishwa, mimi sitaogopa. I am not going to be terrified, neither am I going to be scared, maana ninajua Bwana ananitetea na ananipigania. Kwa hivyo nataka nikwambie mpenzi mtazamaji ya kwamba kutoroka sio suluhu. Kutoroka sio suluhu. Endelea kujitia nguvu, endelea kusonga mbele. Hiyo hali ambayo imekukalia ngumu, wacha kulaani watu kwa sababu eti mambo hayaendi vile ulivyokuwa unatarajia. Ninajua wewe ulisomesha mtoto wako, uliinvest a lot kiasi kwamba unaona ni kama hata mtoto alikurudisha nyuma, lakini unaona kama watoto hawaendi vile ulivyokuwa unatarajia. Wacha kukata tamaa na kusema heri nikufe kwa sababu ninaona hao watoto hawatawahi nisaidia. Ulikuwa unawasomesha wakusaidia ama wajisaidie? Kukusaidia inagharimu mkono wa Bwana. Lakini cha muhimu, hakikisha ya kwamba umejitia nguvu, umekuwa na moyo wa kusonga mbele. Hata kama hali itakuwa ngumu kiasi gani, songa mbele, kuna mazuri mbele. Kwa sababu unapokata tamaa, labda hapo ndio shetani atakumalizia. Ikanikumbusha kuna wakati watu fulani walikuwa wakisafiri na kukawa na ukungu mwingi njiani. Na sasa kwa sababu ukungu ulikuwa mzito, watu walikuwa wameamua kupaki magari wakingoja hiyo ukungu ukaondoke. Lakini nakumbuka kuna mtu fulani ambaye alikuwa na mtoto wake, akamwambia kijana yake, bado tusonge tu. Mtoto anamwambia baba, lakini unaona watu wamepaka magari kwa njia, sasa unataka tusonge wapi? Akamwambia kijana yangu, twende mbele. Anasema lakini kila mtu amekata tamaa, mbona sisi? Akamwambia twende tu, wewe washa taa, twende polepole tukisonga mbele. Na katika kusonga kule akarealize kumbe ukungu ilikuwa tu ni sehemu kidogo, lakini baadaye wakapata kwamba kumbe mbele kuna mazuri. Na watu waliendelea kukesha hapo, walikaa hapo usiku mzima, walikaa hapo mchana mzima na usiku mzima wakingoja ukungu uishe. Kumaanisha kwamba watu hata kama ni njaa karibu ingewamaliza tu, lakini mbele kidogo kulikuwa na mazuri. Hata wewe nataka nikuhakikishia kwamba mbele kuna kitu kizuri, songa mbele, wacha kuketi chini. Wakati mwingine siafu ikikuuma, hapana rukaruka mahali kwenye siafu iko, wacha kukaa chini mahali siafu iko. Wewe songa mbele, ukipangusia siafu mbele ukisonga. Na Bwana anaenda kukushindania katika jina la Yesu Kristo. Kupitia kwa hadithi hii ambayo tumeambiwa kuhusu ya Eliya, ninataka nikuambie ya kwamba usikate tamaa, usikufe moyo kama Eliya ambaye alikuwa ameanza na nguvu lakini karibu amalize kwa njia ya udhaifu. Ninataka nikwambie Bwana ako tayari kukushindania na ako tayari kukupigania katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuamini tunapoenda kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninalishukuru na kulitukuza jina lako. Asante kwa moyo mkuu ambao unampea mtazamaji wetu. Asante Bwana, maana unatupa matumaini mapya. Kando na mambo machungu ambayo tumeyapitia, kando na hali ngumu ambayo Bwana watu wako wako ndani yake, ninajua ya kwamba unaenda kutengeneza njia pasipo na njia na unaenda kutupa matumaini mapya katika jina la Yesu Kristo. Ushukuriwe, utukuzwe milele, maana hakuna jambo ambalo ni ngumu mbele zako. Wewe ni Alfa tena Omega, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni Mungu mweza vyote. Utubariki Bwana na umbariki mtazamaji wetu katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Bwana akubariki sana.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua